Kusudi kubwa la siku hii ya leo, tuna makusudi makubwa mawili. Kusudi la kwanza, tunapenda kumtambulisha balozi wa Cowbell au Cowbell Ambassador ambao nafikiri wengi wenu mnamfahamu, Monalisa. Na unaweza kujiuliza kwa nini Monalisa, kwa nini asiwe msanii mwingine yoyote au mwanamichezo au nini? Kuna vitu vingi ambavyo tumeviangalia, lakini swala la kwanza ambalo tumeliangalia ni uadilifu. Hilo ndilo kubwa ambalo tumeliangalia, uadilifu na anaonekanaje kwenye jamii ya watu. Usio ukaanza unachagua msanii balozi wako, alafu kesho na kesho kutwa unashangaa mapicha yameanza kuenea, yuko sijui guest amejipiga, yuko uchi, yuko hivi. Kwa hiyo hilo tumeliangalia sana, na kwa Monalisa kwa hilo hatuna shida naye kabisa. Tumejiridhisha na tumeona kwamba uadilifu wake au ile integrity kila mtu anajua, na hata tulipokuwa tunaongea na watu kufanya utafiti kidogo vipi, kila mtu alisema kwa Monalisa yuko poa, yani anajitambua. Kwa hiyo Monalisa anajitambua, na ndio maana tumeamua kwamba awe balozi wa maziwa ya Cowbell.
Asante sana kwa kampuni ya Hawaii kwa kunichagua kuwa balozi wa maziwa haya ya Cowbell. Wapo wasanii wengi kama ulivyosema, watu maarufu wengi mbalimbali, influencers Tanzania, lakini kwa nini Monalisa? Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na jambo la kufurahia kiukweli. Mimi mwenyewe binafsi kabla hata kuwa brand ambassador wa Cowbell, ni mtumiaji mzuri tu wa maziwa haya. Na hata Kenzo anapenda sana, utasikia mama maziwa akisema maziwa anamaanisha Cowbell. Kwa hiyo ni maziwa mazuri, na washauri wa kina mama majumbani, familia yote kwa ujumla tutumie Cowbell. Na yale maziwa ya Cowbell ambayo yana chocolate na sukari umo umo pia ni mazuri sana kwa familia nzima, unaweka tu faster faster unaondoka. Kwa hiyo shukran sana, na nategemea pia kupata ushirikiano mzuri kutoka kwenu ili tuweze kuifikia jamii yetu na watu waweze kufurahia Cowbell. Nawaahidi vitu vizuri. Nawaahidi kuitendea haki brand ya Cowbell kama nilivyoitendea haki brand ya Monalisa kwa zaidi ya miaka 20. Sitowaangusha na natamani sana kuwafikia jamii kupitia Cowbell. Kwa hiyo na uhakika kwamba tutashirikiana vizuri mimi pamoja na nyinyi ili tufikie malengo ambayo tumejiwekea. No, hilo swali huwa nalipata mara nyingi sana, lakini mtu kama ameamua yeye mwenyewe kuishi maisha yake, mimi ni nani hata nianze kumwambia usiishi hivyo, fuata maadili, fanya hivi, kwa sababu mtu ametoka kwenye familia yao, ana wazazi na vitu kama hivyo. Wengine wanaamini kwenye kiki, na kweli kiki inaweza ikawa nzuri vile vile na inaweza ikawa mbaya, inategemea na yeye mwenyewe matarajio yake ya baadaye, anatarajia kuwa nini au kuonekana vipi katika jamii yake. Kwa hiyo wengine wanatumia kiki kufanya mambo yao well and good, lakini kama ulivyosikia kutoka kwa mwakilishi wa Hawaii anasema ameangalia kutokana na CV yangu ndio maana wamenipa ubalozi. Kwa hiyo labda pengine kuna makampuni mengine wataangalia CV ya watu tofauti, wakawapa pia ubalozi. Ila tu kiukweli kulinda maadili ni kitu kizuri, na ni wewe tu mwenyewe, yani kujibeba na kujiheshimu na jinsi unavyotaka jamii yako ikuchukulie.